Na kwenye makala ya Tembea Kenya wikendi hii tunaangazia hoteli moja ambayo imezungukwa na eneo kame la kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi, mashariki ya Kenya. Ni hoteli ambayo imechukua jina la Mbuyu kutokana na mti huo, huku wasimamizi wake wakiimarisha sehemu hiyo kwa kuzingatia mazingira ambayo yamewavutia wenyeji wa Marianti na wageni kutoka sehemu zingine za nchi. Mwanahabari wetu Ali Manzu anatupeleka katika sehemu hiyo ambayo ni kivutio kwa watalii.
Safari yetu ya Tembea Kenya ilituelekeza katika sehemu ya Marimanti kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi kutafuta taarifa zinazoathiri wenyeji. Lakini tukiendelea kuzitafuta tulikutana na hoteli moja ambayo imezingirwa na mazingira magumu ya hali katika sehemu hii. Hii ni hoteli ya Baobab inayomaanisha mti wa mbuyu, ambao mmiliki wake aliutumia kuzalisha kivutio hiki cha kipekee kusini mwa kaunti ya Tharaka Nithi.
Tulianzisha hoteli hii kwa manufaa ya wageni ambao hapo zamani kidogo walikuwa wakitembea kweli walikuwa na shida ya malazi na mahali pazuri pa kulala. Na pia wenyewe ama wenyeji wa hapa pia walikuwa na shida kwamba wakitaka kujifurahisha kidogo lazima wangeenda Meru Town, Embu Town ama Chuka Town.
Cha kuvutia zaidi unapoingia hapa ni mbuyu huu ambao umekadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 700, unaotoa pumziko na kivuli baada ya siku ndefu ya pilka pilka za jua kali katika sehemu hii ili kuburudika. Hapa kwake ni kufurahisha watalii wanaozuru.
Sitegemei mradi huu, Bwana Manzu. Mimi ni expert wa mjengo, building and civil engineering. Hiyo ndio kazi yangu ile ya kila siku. Sasa hapa ni kufurahisha roho, sababu pia wakati niko na time kidogo, mimi na familia yangu tunashiriki katika kitchen. Penda upishi sana as a hobby.
Kando na mandhari mazuri ya kupumzika, ni sehemu ya kipekee yenye vyumba vya malazi vilivyojengwa kwa kutumia vifaa vya hapa hapa tu na kuipa hoteli hii taswira ya Eco Lodge.
Hapa mazingira ndio number one. Hii mijengo yote imejengwa vile ambavyo mazingira yanapewa kipaumbele. Kukata mti kwangu ni kama kukata uhai wa mtu ama wa mnyama. Kwa hivyo nashukulia hilo likuwa muhimu sana kwa roho yangu, kwa sababu mimi napenda sana kuona miti. Nikiwa katika bustani la miti huwa nasikia kweli niko sawa sawa. Kwa hivyo Eco Lodge in the true definition, nafikiria sisi hatuna jina lingine la kui discuss ama kui describe. Eco Lodge ni baobab.
Watalii wafikao hapa ni wanaoelekea katika mbuga ya kitaifa ya Meru, huku tamaduni ya watu wa Tharaka Nithi zikiwavutia pia.
Watu wa Tharaka ni watu kwa karimu sana. Mazingira yetu pia ukiangalia unapotembea, unaona landscape yetu ni tamu. Watu wale wanatengeneza mafilamu na nini, wakati mwingine wata consider Tharaka.
Yote tisa, mbuyu huu umewavutia wenyeji na hata wasiokuwa wenyeji kujituliza na familia zao, hususan nyakati za wikendi. Wengi wao wakijimwaya kwenye kidimbwi hiki kutuliza mvuke wa siku ndefu sehemu hii ya Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, kaunti ya Tharaka Nithi.